Akasema wala yazidu al-imamu alayhi, na wala hatazidisha imamu juu ya maneno hayo. Kuna maneno tukayasoma ile Allahumma laka raka'tu wa bika amantu mpaka mwisho. Maneno haya huyu kaekea kidhibiti kwamba, yani kaekea sharti, mwenye kusali anatakiwa achunge nidhamu ya waliokuwa nyuma yake, kwamba huku nyuma kuna watu aina gani? Kuna watu wazima, kuna watoto, kuna watu wenye mambo yao, kuna mwingine anasali lakini ana mipango mingi ya kimaisha aliyokuwa nayo, mwingine anataka kwenda airport au safari, mwingine ana mkutano na mtu kwamba saa 7:15 wakutane, pengine Msimbazi hapo kichwa cha daladala, akaona 7 kamili mpaka 7:15 dakika 10 ninasali hapa adhuhuri na wai. Anakuja asali adhuhuri yake kwa dakika 10, wewe tena unaita ucha Mungu uliopitiliza ndani ya swala. Umeambiwa manake ucha Mungu ni kufanya swala iwe ndefu. Isha hii tunakwenda kusali isha hapa, kuna watu wengine wanakaa Mbezi ndani huko, mtu mwingine kutoka mpaka afike nyumbani kwake yani bila kutumia lisali moja hajafika nyumbani kwake. Wewe umepewa kibla tena, kwa sababu tena tunapenda sauti yako nzuri ukitusalisha, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Umechukua sura nyingine moja kwa moja unaanza na Yasin wal Qur'anil Hakim, labda atakata kwenye mubini, labda unazidi kupogoma, labda aya 10, wewe unazidi kwenda tu. Sheria ya fiqh inakataza au inatuchungisha adabu, tuchunge adabu na nidhamu ya wale wanaosali nyuma yetu. Si tumeelewana vyema? Maana yake ni kwamba unaposali hakikisha swala yako iwe fupi ya kati na kati. Muadhi bin Jabal kama sijakosea, Hudhaifa ibn al-Yamani kama sijakosea, kati ya Hudhaifa ama Muadhi, mmoja katika hao wawili, kumbukumbu hainijia kwa haraka, alipelekwa mahala kuupeleka Uislamu na kuwaongoza watu. Wale watu walikuja walimshtakia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nini walichomshtakia nacho? Ilikuwa akisoma sura ndefu katika sala. Kaambia bwana, imamu mzuri kweli, lakini anasoma sura ndefu. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyomuuliza yule aliyekuja kushtakiwa, alimuuliza, alimuita kwa jina yake, ya fulani, aturidu an takuna fatana, hivi unataka kuwa we ni mchochezi katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Angalia neno mchochezi, yani kaitwa mchochezi kwa sababu gani? Kwa sababu anaswalisha swala ndefu sana. Kwamba ikiwa anaswalisha swala ndefu, kuna watu wataichukia swala, kuna watu watachukia msikiti, kuna watu watachukia mambo kadha wa kadha. Kwa nini? Kwa sababu swala yake ndefu yule. Kile kisa cha kipindi hiko walivyokuwa wakisali wanaweza kuongea ndani ya sala, na wengine wakasema kwamba kisa hiki kilikuwa kipindi hivi cha ujahilia wetu wa kisasa. Mtu anatawadha, anataka kuja kusali, amemsikia imamu. Riwaya sahihi niliyoipata mimi ilikuwa mtu amekwenda kumtembelea mwenziwe, kama hapa amekutembelea mtu nyumbani kwako mtaa wa pili, magharibi paka adhiniwa, maisha paka adhiniwa, sala inakimiwa, mkaja wote. Yule mmoja alikuwa sio Muislamu, kwa maana sio mwenyeji katika Uislamu, yani ndo kasilimu sasa. Kwa alipokuja ametawadha, lakini kwa bahati nzuri anajua Kiarabu. Sawa? Amesilimu sasa, lakini anajua Kiarabu. Walipotawadha kule, anamaliza kutawadha, bwana anamuuliza mwenyeji wake, huyo imamu ndo anasoma sura gani hiyo? Maana anaona imamu anatiririka tokea wanatoka nyumbani mpaka wanakuja haja rukuu yule. Akaambia hiyo inaitwa Suratul Baqara, hiyo inaitwa Suratul Baqara. Yule bwana anajua jua Kiarabu, kwa Al-Baqara manake ni ng'ombe, Suratul Baqara manake ni sura ya ng'ombe. Sasa katawadha pale, sema mashallah ndefu. Akasema yeye ndefu. Imamu akarukuu. Wamaliza pale bwana, unajua ule utawadhaji wa kuelekezana. Wanakuja wanaingia ndani, imamu kasharudi katika rakaa ya pili, amemaliza ile ghairi maghdubi alaihim waladdallin, amin. Alipomaliza amin, sura ya pili akaanza alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil. Yule akasikia neno fil, akamuuliza yule mwenyeji wake, na hiyo nayo ni sura gani?
Akaambia hiyo suratul Fili. Fil maana yake ni tembo, Bakara ni ng'ombe, fil ni tembo. Sawa sawa. Kwa akili ya haraka haraka au unavyojua wewe, kati ya ng'ombe na tembo nani mkubwa? Tembo ni mkubwa, si ndio? Kwa hiyo alipoambia hiyo ni suratul Fil, akamwambia basi sawa, akamvizia mwenzake, amesogea mbele, yule bwana akarudi nyuma na simu akazima katika mlango wa pili, anaondoka zake. Mara imamu karukuu. Baadaye alipokuja kuona tena, bwana mbona sikukuona tena, naangalia nyuma sikuoni. Akasema ah, yule bwana akasema al-Baqara maana ng'ombe tu alikuwa mrefu vile, huyo tembo tena singefika sana na usiku pale, nikaamua niondoke. Akaambia ah, wewe umezifasiri ukubwa wa sura kwa ukubwa wa wanyama. Hapana, ile Bakara, Fili, yale ni matukio ambayo yanakuwa yako ndani ya zile sura tu, wala haimaanishi kwamba sura ni ndefu kama ng'ombe au ndefu kama ukubwa wa tembo. Haisa maana yake nini? Kwamba tunachozungumzia masala ya kuzirefusha swala wakati maamuma uliokuwa nao ni maamuma wenye hali tofauti tofauti. Kwa hiyo watu wa fiqh wanatuambia usirefushe sala muda wa kuwa maamuma uliokuwa nao aidha msikiti wa wapita njia kama hivi, kwamba uliokuwa na wadhuhuri sio toka kuona wala siri wala siri sio wa magharibi. Wanakuwepo wengine ndio kila siku wapo, lakini pia wapo ambao wanaopita njia, lakini pia wapo watu wa biashara humu ndani. Mtu ataka asali mara moja wawe kwenye biashara zake. Sasa wewe tena unavyozidi kupogoma, maana yake unamchelewesha kwenye biashara. Mwisho wa siku hata ule utulivu na hudhuri yake katika sala inaondoka, anazidi kukulani wewe kwa sababu sala unazirefusha. Inshallah kwa leo tuishie hapa. Wiki ijayo inshallah tutakuja kuzipitia tena hii nguzo ya 7 na ya 8 katika upande wa maelezo kuyafungua zaidi. Mwenyezi Mungu atuafikishe katika yale anayoyaridhia, atuafikishe katika yale anayoyataka, lakini pia tunyoshe ibada zetu na tunayoyafanya katika mstari ulionyooka. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallam.